Mpaka muda huu tumebakia na maswali na kila mshabiki ana kiu na anatamani sana kuweza kujua nini kinachoendelea, kuliko ni mbona mambo yamefikia hatua hiyo, yani huku Fahyma na Rayvanny wakiwa bado mambo hayako shwari na hakijajulikana chanzo ama ugomvi mkubwa ama bifu kubwa ambalo limeweza kufanya kabisa kwamba inasadikika tena ndo kwanza mwanamke anadai waweze kuachana na mshikaji. Yani Fahyma kwa sasa hivi ameweza kufikia hatua ya mwisho, na kama ulikuwa hujafahamu, na tulikuwa tumezoea kuweza kuingia katika akaunti ya Fahyma na kuweza kuona yale makopa kopa ama manakshi kutoka kwa mpenzi wake, lakini pia na chibaba wake Rayvanny Vanny Boy. Lakini baada ya changamoto hiyo kuweza kusikika kabisa kwamba yani mpaka muda huu hawako shwari, basi mambo yameweza kupungua na imekuwa ni dalili ya kwanza kuweza kuona kwamba kumbe ni kweli kuna tofauti kati ya Fahyma lakini pia na Rayvanny Vanny Boy, kwa sababu kuanzia kwenye zile platform zao, yani Fahyma alikuwa ni kipaumbele sana kuweza kumposti chibaba wake Rayvanny, lakini na kumwandikia yale manakshi ya kuweza kumuishi, lakini pia na kumwandikia maneno mazuri katika harakati za Rayvanny Vanny Boy. Lakini kwa sasa hivi mambo yameweza kwenda ndivyo sivyo, na imekuwa ni ishara nyepesi kuweza kujua na kutupatia majibu. Lakini kwa wale mashabiki ambao walikuwa na ukakasi, basi ni kufahamisha kwamba mpaka muda huu bado vikombe vimeweza kugongana. Kwa hivyo kama ulikuwa unajua kabisa still bado Rayvanny na Fahyma wako shwari na katika ombea hapa na pale, basi inabidi uweze kuelewa kabisa kwamba Rayvanny na Fahyma yani vyuma kwa vyuma, yani ni cheche kwa cheche tu ambazo zimeweza kutoka. Yani kama unavyoona vikombe vinagongana vikiwa kabatini, basi Rayvanny na Fahyma mambo yameweza kuwa ndivyo sivyo. Tukutane kwenye comment.